This week I was watching another video on Facebook that a lady was married to three men and it was wow. Like, and she's African. She used to have her husband and then the husband passed on, and then now the brother to the husband alijump in kama take care and take care of her needs in terms of cash, mambo kumsort mama na do na vitu kaa hizo, like trying to protect the wife of his brother. And then like a few moments later wamekuwa husband and wife, wakaanza kutake care of other extra needs, wakatake a notch higher. Welcome to the 44 Decoded Podcast na mimi hapa Don.
Robert in the house, in the building.
Yeah, tuko episode 5, si ndio?
Kabisa.
Yeah, and thank you very much for tuning in to Lightcast TV na pia kusubscribe to our YouTube channel na kutufollow on Facebook page and other platforms kama TikTok, Twitter, though hatuko active pale.
Yeah.
Nasikia nimeisema Twitter.
Did you just say Twitter? Yeah, sorry. Si tunaitaga Twitter.
Yeah. Ama unataka kusema Instagram.
Instagram.
Instagram pia tulicreate hapo, tuko hapo Lightcast TV Kenya, tu follow hapo na pia saidie kushare content yetu ifikie wengi, si ndio?
Na for the Gen Z wenye wajui Twitter ni nini, siku hizi inaitwa X.
Oh, by the way, rebrand X.
It's X. Watu wanaweza shindwa what is Twitter?
So anytime you think of your ex, just know that's a social media platform.
Yeah.
So if it's your ex, just you know kama your ex anaitwa mtu kama Muthoni, just know Muthoni is a Twitter.
Yeah.
Is a former Twitter name ama social media platform.
Yeah. Yeah.
Yeah, na to follow up tutashukuru, si ndio?
Kabisa.
Yeah, so tumeongelea story mingi so far. Yeah, and kuna hii video ilikuwa imetrend.
Aha.
Unajua of late kumekuwa na issue na Gen Zs na mambo na relationship.
Yeah. Yeah.
Kumekuwa na madrama hapa na pale.
Mazee.
And then kuna hii issue ya kwa nilikuwa na watch a particular episode of Obinna. Kuna two siblings walitokea pale wakisema, "Oh, tulidate for 2 years, after 2 years tukarealize aya, sisi ni masista na mabrother." But wakasema, "Oh, tunaendelea kufinish kumalo
Shamwagika. Kumalo kumalo.
kumalo na kumalo." So what do you think ina leading kwa watu kumeet kwa wewe, kulingana na wewe? As in una meet na dem and then later realize, aya, ni sibling wangu and
Jua for starters, dynamics manze ya hii 21st century ni tricky. Unaona? Juu you can state a million reasons why that which led to that. But I think my obvious one would be siku hizi unajua most nini za watu wa nini siku hizi marriages haziko nini, haziko so as stable as they were back then, unaona? Unapata siku hizi people are just in there for the fun of it, unaona? Siku hizi wanaita just a fling, unaona?
Ati tunaweza kaa tukilemewa tu,
Yeah. Tukielemewa tu ni nini?
tunasema tu adios na imekuwa hivyo.
Yeah. Wengine wanasema tu let's just have fun in the nini. Maybe you've come from another relationship and you have been hurt so bad, unaona? So you're just there for the fun of it, unasema ah, hakuna kubeba feelings by the way, mtu asikatch. And in the process maybe they get kids, unaona? But sasa wakipata kids, unaona, wakishapata mtoi, but hii kitu si ati ilikuwa long lasting, wanaachana of course in the nini. Na hiyo kitu tumekuwa tukiinsist in the former episodes, hizi vitu zuli kwa vitu kaa hizo. So unapata one of the parent of course anaenda na mtoi mmoja, unaona, huyu mwingine si ataendelea na maisha yake. Akiendelea na maisha yake, si pia ataenda apate mwingine, they wanapata another kid and all that, unaona.
Na wana push na inaendelea.
So these two kids, they are prone to meet each other, unaona. Nasemanga these days the world is a small village, unaona. It can be maybe through X, through Facebook, unaona, through Instagram.
Na wewe, kulingana na wewe, like unaweza observe nini from the clip?
First things first, I think the boy alijua it was something wrong. Hata alisema alilia.
Hata ukiangalia face yake unajua it's like someone being coerced to do something that's against, because later Burale, they were on the same set na Burale.
Yeah. Yeah. Aha, aha.
Burale akawa lecture mbaya sana akiwaambia like the thing that you are doing is against
Aha.
You don't know about that because ukiangalia watu ni watoto wadogo, unajua, na ukiwaangalia, I can't, okay, if maybe you listen to the reasons that the man in this relationship is giving, they are just those are just excuses, unajua, they are not
In quotes. They are lame excuses.
Yeah, they are lame excuses, they are not valid point. Ni kaa uambie mtu like umepata mtu yake kilamba sukari, alafu unamwambia, "Mbona umelamba sukari?" Alafu mtu hii badala aseme like nilikuwa njaa, anasema, "Aya, mi nilamba juu hata kuna watu hapa najua wanalambanga, lakini watu hujawashika." Unajua, that's an excuse, that's not a reason, unajua. So back then on our previous episode tulikuwa tunaambia watu like what maybe may lead to maybe siblings kupatana, because kwa hii context, do we really blame the parents first of all, or do we blame the kids? Do we maybe, even if it's not the parents, do we blame the father, ama do we blame maybe juu the boy is the ni kama ndio mkubwa? Do we blame his mother? Una understand?
I don't think we should blame the two kids. It's true, these days the world is a small village, unaona. You can meet anyone anywhere. Unaona. So I think the moment they realized that, wange correct, because I don't think kama bado wamepata mtoi. Hajafika to that point, unaona.
Bado.
So I think it's better they correct it early, unaona.
Yeah, bado.
Wanasemanga prevention is better than cure. Yes, ni kosa ilifanyika. They should just correct it, unajua. Ndio ingekuwa ni majuu wangeambiwa you go for counseling and all that. But see, Africans kuna vile tunakuanga so harsh and so hard on people. Ni lecture mbili tatu hapo.
Do you know that incest is punishable by law?
Wow. Yeah, nishaisikia something of a sort.
Yeah, according to the constitution. Especially, unajua, there's a difference between like for 2 years mmekuwa mkidate, you don't know that you are siblings, and then msha realize now you want to insist that you want to continue. Now that's incest and you are doing it intentionally. Unajua.
Alafu pia lakini kotini ukienda on your defense, ukianza kusema you didn't know, I don't think it's a strong defense. Hata kusema ati I didn't know incest was bad, even if at the point I didn't know you are related, but now you know, it will be a weak defense.
Yeah, Yeah, no, that I can say that's a valid point. But saying that you have been dating for 2 years and you don't know each other.
And now you know.
Kwani watu siku hizi kwa relationship wapigangi story? Unajua kuna ile ukipatana na dem, unajua it's not all about going to bed.
Yeah, by the way.
Unajua, as much as maybe end goal ni hiyo, but be responsible enough as a man, do research. Kuna ile research unafanya, it's not like literally investigating your partner behind the scene. Kuna ile tumepiga story, unajua kuna ile childhood stories, like mnapiga mnasema, "Hey, mi kuna siku babangu amenipiga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi," and then unasema, "Hey, by the way, babako anaitwa nani?" Unajua vitu kaa hizo.
Even pictures. This is my dad, by the way.
I think that's mi kulingana na mimi kwa that was reckless and irresponsible for them both, 'cause na pia tulikuwa tunaambia watu kwa previous episode, there is a particular episode, I think episode 1 ama 2, like when you meet a person, it's good to investigate so that you don't complicate issues for your parents ama for your family, because for example, mkimeet and nowadays, unaona kulingana na hiyo clip, ukiwaona wawili huwezi jua wote ni wana belong to the same tribe. Unajua nowadays nakwanga, especially ma Gen Z, wana meet, wanaongea Kiswahili wote, wanaongea Sheng wote, wanaongea English wote.
There's no language barrier.
So by the time una realize haya, wewe ni Kamau na mwingine ni Wambui, maybe ni later. So it's good to kupiga story, kujua like my partner kama ni Mkikuyu na wa Mkikuyu anatoka wapi, ni Mkikuyu wa Murang'a ama wa Kiambu, na babake na vitu kaa hizo. It's crucial so that it avoid vitu kaa hizo, because I guess you should also do maybe your due diligence even hata before you consider sleeping together. It will save you a lot, unajua. So kuna hiyo, and then pia so kwa comment section watu wakisema like ukiangalia between those two people. Hata kuna venye Obinna make nini, make Joke hapo ati now is the man in this relationship, kwa sababu the man seems weak.
A joke. Yeah, he's saying he cried.
Unajua na anatulizwa na mama, unajua. So mi kulingana na mimi, judging by the look of those two people, they are young, they don't know what they are doing. And the lady, unajua nasemanga the ladies mature faster than men. Ukimwangalia tu is like is the man of the relationship, yeye ana control boy. And most of the people walikuwa nasema like the boy should just abandon the relationship na aende maybe Qatar ama aende majuu, maybe atafute place atatulia kwanza, acome into senses na vitu kaa hizo. And then Burale alikuwa anajaribu ku investigate wao wawili. Alikuwa anamuuliza like, we boy, like hautaki kupatia, like you have just concluded that you want to proceed with this relationship na and it's not right, unajua. Like which position do you think you're placing your father? And have you ever bothered to know what happened between your father and mother, so that maybe you come to conclusion that your father is a deadbeat dad na vitu kaa hizo, unajua? Because a lot of things happen.
So he said his dad is a deadbeat.
Of course he concluded that, he said that si hata kuna ukienda mbele na hiyo kwa hiyo clip, kuna mahali dem anasema kama baba mwenyewe hakuwa anashughulika na life yake, mbona amfuate saa hizi ashughulike na life yake, unajua? That's a reckless statement because for people raised maybe by a single mom, there's always a one-sided story. Unajua, the dad is not always there to give his story, unajua. Ama by the time maybe the dad anapatiwa chance ya kujieleza, it's like trying to lift a stone ama the rock from the ground. It's very difficult because maybe for example you're meeting your dad when you are 20 years, unajua, na huyu amekuwa akiambiwa hivi na wewe juu yako
For all those 20 years.
All his life ama all her life, unajua, kutoa notion within one day is very hard.
Actually, there's nothing the father will tell the kid yenye itafanya.
Nitafanya afeel ni kama ameriridhika na vitu kaa hizo. So me, I guess as children you need to relax. Of course there is always that pain, like oh, hii time yote umekuwa mbali, you have not even cared to look for me ama nini. Sometimes maybe alikuwa anajaribu kukureach but mama, mtoto wangu huoni hapo ni mtoto wangu, mtoto wangu hivi, mtamharibu mtoto wangu nini. So wewe mwenyewe unajaribu kureach but hauna hiyo gateway. Unajua, as much as wanasemaga zingine mafathers wanakuanga na issue, as a mother it's good to give that chance to your son ama daughter aonane na babake. Maybe kwa mfano ulitoka na kwa hiyo marriage ukaenda kwa marriage ingine, it's good to keep that relationship. Unajua inasaidianga sana so that time mtu yeye atamature atajua what exactly time hata maybe ata get into relationship atajua relationship si hivi na hivi na hivi, I can understand my dad alikuwa na go through jia hivi na hivi na hivi, unajua.
Actually, hata kitu ilinisinya ni the fact that they even contemplating on the number of kids watakuwa nao. But after that, after hiyo point, I just nilichoka tu, unajua.
Yeah, so
I think apart from the nini hiyo nini kukalishwa chini waongeleshwe, I think pia it's pia hao they are just being dumb, unajua.
Yeah, wanakuwa
They accept they made a mistake and they need to rectify it, not si kuendelea kuchimba kisima, unaona.
Because for example, the way unajua the way they are saying it lightly, unajua, oh, tutakuwa na watu hii na tutakuwa na nini, as in they are acting ignorantly, like they don't know the repercussion that comes maybe of the same siblings ama the child that has ameresultiwa as a, ama the child that amezaliwa as a result of incest. They don't know kuna hiyo madisease kama inaitwa aje, Sickle cell anemia, and then kuna other complications apart from maybe biology, which kuna a lot of other stuff na kama na biology uta complicate mambo kwao kwa sababu kuna ile social life, unajua, umetoka sema for example kama si kiki wanafanya, for example wamekuwa tu adamant, wameproceed na waka have those four children, wanasema watakuwa wanaweka watoi wao kwa awkward situation.
Iko salama.
For example, they are wako na neighbors huko nyumbani, unajua, wameanza kuishi wenyewe na kuna hiyo nini, kuna neighbors, kuna friends na vitu kaa hiyo, wamezaa watoi, hao watoi maybe now they are wamepata mabeshte wao wengine wenye wamezaliwa na mabeshte wao, na of course Itafika mahali hiyo mtoi beshte yao ataambiwa, "Unajua baba ya nani anakuanga my brother na sister." Unajua kutakuwa na ile stigma na vitu kaa hizo, as in
And to make it worse, they'll actually watakuwa na proof. They'll just go to that video.
That video and show it.
Yeah, because social media is here to stay.
Yeah, of course. And then wanasemanga once you do a video na umeweka tu online, you lose control of how that video goes.
And it becomes everyone's business.
Unajua, Yo, it's like in some way it ceases to be your property.
Exactly.
Inakuwa kwa public domain. So I guess those children wanafaa tu wachangamke na wa cut hiyo ujinga na mi I guess sahizi naweza kwambia maybe akili yao haijamature. That's why they are wanaharakisha. Unajua hata kama ni kiki, kuna tu kiki unaweza fanya that can cost you a lot. Unajua?
Actually, speaking of kiki, kuna kitu pia iko interesting because the lady is saying alimwonyesha picha yenye alipiga with the dad Christmas, a few Christmases back, si ndio? Kitu kaa hiyo.
Yeah.
So I was wondering, after they have realized this 2 years into them being together. So for all those 2 years hawajaiongelea anything about their father.
Si ndio nilikuwa nasema hiyo kupiga story.
Yeah.
I think nowadays watu wanakimbilianga kudesh sana, wanasahau anything else cause kuna tumesema pia kuna hii aspect ya hatua nini, tuseme for example if it's real, kama hawajarealize hatuwezi walaumu. But haya, tuseme kwa mfano kuna hizi situations zinafanyanga ma siblings wana meet, which tunafaa tuelezee watu. Haya, kuna number one, unapata watu wamekuwa kwa failed marriage, watu wamepatana mara ya kwanza, maybe wamekaa kwa marriage one year ama 2 years, and then from that marriage ama short marriage ama relationship, mtoi akatokea, unajua, and then mtoi ashakam, mkakosana, ukajiambia, "Ah, you are not good for me, you're not a man enough, you're not a woman enough, you're not a woman created for me." Mmekosana, sema,
I wish I knew.
I wish I knew, I wish I had never met you."
Yeah.
Unajua, kutoka na circumstances mingi. Haya,
I wasn't your other better half.
yeah, you are not my rib, you are my nini, naitwaje?
You weren't meant to be my wife, but my knife.
Yeah, so vitu kaa hizo mnaanza kuraimisha mavitu. Unajua, nilirealize time watu wamekosana kunakuwa na lot of poetry, no, ina go around.
Yeah. Actually, a subliminal poetry.
Yeah, so mmetoka kwa hiyo relationship, mmeseparate, maybe mama ameenda na mtoi, baba amebaki.
Yeah.
Baba juu amebaki hawezi kaa baridi ya nina imeue, anasema nini?
Of course, yeah.
Ai, baridi ya Sakaja. Ah, we after kuswim kwa hizi nini Nairobi Lake, Lake Nairobi hapa kuna baridi, I need someone to warm my bed.
Yeah.
Atafute mwingine.
Yeah.
Haya, wewe umeenda na huyo mtoi, mtoi ameenda mamature up, yeye amebaki anatafuta mwingine kumwarmia bed, amepata mtoi mwingine.
Yeah. Yeah.
Unaona, wewe as a father you have not told this lady that kuna mtoi wangu mwingine.
Yeah. Yeah.
Unajua it's good as much as kuna nini, unapata watu wamejamiana, patiana, maybe for example umepata mwingine kuna mpango wa kando na vitu kaa hizo, as much as itakuhurt kama dem ama itakuhurt kama mwanaume, it's good mtu akikwambia niko na mtoi wangu huko nje, so that time huyu mtoi mwenye mtapata kwa your new relationship ataanza kumature up, ajuange I have a sibling outside there, so I need to tread carefully.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unasema I need to watch my steps. Any lady I'm meeting, I need to maybe to do investigation so that I don't fall into such trap. Unajua, and then seme kwa mfano huyu mtoi mwenye amebaki na huyu mwanaume ameoa, mtoi asha grow, mtoi akigrow amepatana na ule mwenye maybe ni dem na ule mwenye alienda ni boy. Of course nowadays watu wanapatana na kwa different situation, patana kwa tao, ma college, kwa Safari Rally huko Naivasha, wanapatana Dubai, vitu kaa hizo.
Yeah. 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 Yeah.
Ah, wameonana, wameona, "Hey, you can be my better half," na vitu kaa hizo, na wameingia kwa relationship ignorantly kama hao wengine without investigating each other, unajua.
Yeah. Yeah. Me what I will do, what I would want to kukwamilia ni ati let's think from this point of view, consider this time, this day and age, unaona, vitu mob zime happen sahi, unaona, and most of them are out of our control, unaona.
These days kuna wanaume wana step up to be dads. Unaona? Labda the lady alipata a kid outside of nini, maybe it wasn't even anything serious, maybe it was just but a one night stand, unaona? And a man hapo nje akaamua ku step up. Siku hizi nasikia wanaitwa if he isn't the biological father, he's a man who has stepped up, unaona? The biological father of this kid, if it's either the kijana ama msichana, of course alienda mahali pengine akasaya another kid, unaona? And later in life these two people meet, unaona? Huyu mwenye alienda na huyu mwanamke wa kwanza ana believe the one who stepped up labda ni his real father, unaona?
Yeah, ndio the real father, yeah.
Na utapata maybe in a scenario whereby the two didn't have a conversation with the kid, amwambie, "You know, this ain't your real, real dad," unajua? Because there is a lot of millions of cases za hizo vitu. Most kids wajui one of the ninis, it's not their biological parent, no, either the mother or the nini.
Na kumekuwa na, before endelee, kumekuwa na history ya, I think one of the politicians, I don't remember, I think he's dead right now possibly.
Unaona?
Yeah, one of the politicians. Bibi yake alitoka, aliamka tu one day, sijui alikuwa amekosania nini, alafu bibi yake akamwambia that, "Do you know that these children that you have are not yours?"
You see?
Like mpaka jamaa mpaka mama ako ready kusema ati, "Yeah, I can prove that, let's go for a DNA." Unajua mwanaume alikataa 'cause alikuwa na beba nafikiria the time and money ameinvest kwa watoi, na anasema hivi watoi kwa wako around kama wanne. Of course kama ni politician mwenye ni old, unajua watoi tayari wako na grandfather, tayari yeye ni grandfather na kuna grandchildren.
Grandchildren, yeah.
So yeye alisikia madini yake akasema ni sawa.
He just alikubali.
Yeah, you've said it, woman, and maybe I'll just have to obey because unajua I think kuna age tu fulani ikifikanga tu.
There's a point yenye ikifika na you can't do anything, unaona? So this scenario lazima iko tu na a lot of ninis. As much as unaweza jaribu ku try to understand it, it's complicated. I think the thing is the moment umejua you did something, a mistake, unaona? Jua sio hataki kukubali wamekosea, unaona? Unakumbuka kuna hii aspect yenye kama kitambo. Kitambo ukienda kwa kila boma ulikuwa unapata, ulikuwa unaletwa ka album, unaonyeshwa baba, unaonyeshwa grandfather, unaonyeshwa mother. Siku hizi tunaweka hizo vitu kwa picha.
Siku hizi hazikuangi, ilikuwanga kama inaitwa ni kama magazini kwa hizo organizations, like unaweka hapo kwa meza unachambua.
Kwa simu. Ama ukingoja chai ipikwe jikoni unachukua at least una buy time now before chai ikuje. So of course siku hizi hizo vitu tuko nazo hata nini, at our hands through at our handsets, unaona? Si unaweza tu onyesha mtu mwambie, "By the way, mzae wangu ni madhangu na nini."
Ndio hata nashangaa like what really
Unaona? Did it have to take them 2 years ndo?
2 years ndio I realize we have made a mistake, but it's not a mistake, it's a blessing in disguise, because maybe that feeling you love me so much, I don't want you let. Unajua kuna time hata dem anasema ati huyu brother yangu nampenda sana juu ya mapenzi ananishow, so siwezi mwachilia. Nashangaa like nini mbaya na So I think as a generation saa zingine we tend to ignore a lot of things.
How blind is this love of theirs?
We tend to bypass a lot of maybe situations that I don't know, but ndio ifike mahali I think maybe it's a campaign. Unajua saa zingine unaweza weza question vitu zingine, kumbe mtu amelipwa ku spread agenda. Unajua kuna agenda, agenda ziko mingi.
These days you have to be so careful. A lot.
'Cause ndio utoke uende kwa platform kama Obinna yenyewe unapata kuna watu almost 4000 wengine wanawatchingi concurrently, unapata video inafika half a million views ama over a million views.
Yeah, an established one.
That's a huge platform for you.
That's an agenda.
Hata kama ni kiki uende useme such stuff. So like as a parent, hata kama ni parent wao, don't you feel like kama ni mama yake ama we ni mama ya the both kids, kuna mama ya dem na mama ya chali, don't you feel that like kuna kitu tu mbaya, maybe it's maisha na mental health ama something?
Think I'll want to settle with, no one is perfect, unajua, we all have mistakes, unajua. We've all made mistakes, we'll make more in the future, unajua. Hakuna mwenye ataishi on a clean slate, unajua. But at least ukikubwa, if you make a mistake, try and rectify it and try as much, we always try as much as possible to avoid them. Still ukimake, try and rectify one na ukuwe responsible, unajua.
They are just in denial, unaona?
I may think the pia kitu itawasaidia hapa. I think as you grow older unaanza kumature and you just unajua itafika mahali atakuwa kwa shoes ya babake, ndiye ataanza kuuliza like what really went wrong?
Of course.
I need to look for my father for me to know if what really happened. And after hapo, kitu ya kwanza, hata kama maybe ni Wajaka kama ni any specific tribe, lazima kuwa na cleansing. Hiyo kukuwa na cleansing ya spirit itolewe kwa familia na nini, ndio at least wakuwe saved, because wanasemanga things that kitu umefanya ukijua inakuwa tingi more than yenye umefanya kaa ujui.
Yeah, they say what doesn't what whatever
What you don't know doesn't hurt you.
what yeah doesn't, yeah.
But what you know, of course, once ume know itakuwa hurt, because hapa saa kuna kitu saa itakuwa imeamsha maspirit za, oh, your father, you need to look for your father, you need to nini, vitu kaa hizo. Me think the only thing huyu mwanaume, huyu boy anafaa afanye, achane hiyo dem yenye tumesema, achane hiyo dem, ajirudie, cause there are just a lot of things hapa to consider. Ajirudie and then aseek counsel. Kama hata kuna huyo Burale alikuwa amemwambia, Burale alikuwa amemwambia book appointment na yeye waende wakuwe cancelled.
Pia anafaa viboko hiyo.
Na pia hata kama hata kwa ameseek counsel na yeye, atafuta mtu mwingine wa kumguide, kwa sababu saa zingine life ni tough. Saa zingine sikia, unajua wanasemanga kuna kwa jaka ama kwa relationship zingine unapatanga bwana na bibi wanapigana, but wameishi for almost 15 years.
More than 10 years.
Sasa unashangaa like, wewe mbona uachi huyu?
Yeah.
Huyu mbona uachi huyu?
I watch you, yeah.
Wewe mbona unapata wakipigana kwa separate wana turn on you. Una understand?
Unaanza kushinda mbona uliingilia maneno yao.
So kuna hii term, kuna hii joke inakuwa inaenda ina nini, ilikuwa ina go through, ina go around back then. Anasema, wewe mbona uliona, what do you see good in this person that you've married? Nasikianga tu mwanaume anasema, wewe hujui wewe.
Hujui.
Wewe hujui, wewe hujui.
Hujui.
Wewe hujui. Hiyo ni siri yake.
Alafu in the mind ya mwenye anasema hujui, sitaki jua.
Eh, of course. So unajua tu ni mambo ya tendegu.
Kariamenye Stadium.
Eh, Kariandusi. Kariandusi dam.
And also speaking on agendas, in the previous episodes tulikuwa tunaongelea venye siku hizi things zimekuwa so effed up, unajua?
Yeah.
Pata mtu asema I identify as a she, I identify as a he or she. Maybe now this is a new agenda that has been invented, yeah, of siblings coming together, unajua?
Yeah, that's what I'm thinking, yeah. Yeah, to normalize incest.
Yeah, Yeah, so it might be a paid agenda, unajua pia. So you have to look at all angles pia.
Yeah. Yeah, pia lazima ukuwe sharp 'cause but kuna one of the comments nilikuwa nimeona, it was interesting. Nilikuwa nasema like kuna certain people walimeet, after kumeet wakakaa for around 5 years and then wakaenda into introduction. Ati during the introduction ndio walirealize that were siblings, but they went on with the relationship anyway because there was a child in that relationship.
The relation,
So I didn't know. Na alisema ati that happened sijui 10 years ago and those people are living happily ever after. So I didn't understand that comment. Maybe I don't know. Ama unaweza pata, for example, unaweza pata maybe tuseme kuna hii context, hawa huyu jamaa na huyu dem wana claim maybe baba yao ni mmoja. Ama unaweza pata maybe baba ya huyu chali ni real, basa huyu dem
He's a stepped up. He's a father who stepped up. Ama
No, sijui how I can put it, but huyu dem, huyu how can I put it, huyu baba, of course, huyu baba na huyu nini ni baba ya huyu kijana, si ndio?
Alicheswa. Kijana.
Haya,
Ukikuja kwa dem sasa.
ikikuja kwa dem, utapata maybe mama ya huyu dem ndio real, maybe mama ya huyu dem alicheza this guy, alafu seed ni tofauti.
This purported father.
You never know. I think the only thing hapa pia kuna ile DNA. And then ulisikia nowadays kuna kitu ilikuwa introduced about how to know about your DNA. I don't know if you've heard of that technology that you can know DNA, your DNA without going to the doctor.
You can trace.
I don't know how that works, but so I guess kitu ya kwanza hawa waende DNA wajue, because kwa hiyo situation utapata kuna mtu alicheza mwenzake, we're not from the same seed.
Of course. Definitely. Anything is possible.
But I think to be safer, because unajua kuna during marriage and a relationship there is a lot of things, kuna mambo na emotions, nini zinakuwa cultivated into relationship. I think hata even without considering DNA, they should just quit. Mahali unasikia baba anaweza kuwa mmoja, hata kama baba alichezwa ama something, they should just leave, kwa sababu watakuwa na mingle.
Yeah,
Kwa hiyo unajua baba na mama wamemess, watakuwa wanaingia kwa hiyo mess.
yeah, exactly.
Kwa Kijaka tunasemanga thuagruoka, like mna ni kama you are stepping on the mud na unashaona mahali kuna matope, especially ghetto, kuna takataka na kuna matope, kumenyesha, kuna kanga, and then watu wamekanyakanyaga. So you describing your situation in that way, like you are dirtifying yourselves huku na hapo.
I think hata kufanya DNA it's going too far bado, juu mbona wanataka? Because they'll be hoping wapate it's not positive, unajua. Still ni kama wanajaribu kuforce kitu, unajua. Yes, they are trying so much to force it, unajua. Ni kama kuna ngoma msanii fulani aliimba akasema ati unaweza kuwa unatembea kwa barabara upate maji na as in kumenyesha, so unajaribu kuhepa maji na hiyo matope at the same time, ukanyage mahali dry, kumbe una hata matope na maji na unakanyaga ma
Oh, ama kuna ile wanasemanga bado unahepa kugongwa na baiskeli, alafu unaruka kwa barabara unagongwa na basi.
Unaongwa na gari, yeah.
So
So
our message to the guys, yeah, be responsible for your life na pia respect your parents as much as parents maybe anazaona onekana kama comfortable nayo.
yeah, mazee.
Respect yourself, respect your parents na just keep off hiyo issue zao, unajua.
And if it's a paid agenda, mazee, shame on you, mazee.
We are watching you.
It's not worth that, man.
We are watching you. Okay, now skipping to another topic ama another issue. Kuna back then kuna story ya Diana B na huyo the adoptive daughter, not son, sorry, Morgan.
Sana.
Kuna ile alikuwa ametoka shule na naye akuja kummeet kama amevaa biker, na of course mali yake yote ilikuwa hapo,
Yeah. On display.
ilikuwa ina, unakumbuka ile paper alikuwa anatumia kuchora map kwa high school? Trace.
Trace.
Unakumbuka ile process ya kutrace, kutrace kuchora?
Yeah.
Yeah, so bike yake imefanya hivyo na Morgan ako hapo.
Yeah.
Of course Morgan saizi ako form 2 ama form 1.
Tuseme tu ako hapo in between.
Yeah, kwa high school. Of course saizi ni mtu ashaelewa the rights and wrongs na vitu kaa hizo.
Yeah. Of
So in that situation, do you blame Bahati ama una blame huyu nani?
course, the woman is to blame. You are putting actually the kid in an uncomfortable situation ama position.
In an awkward situation.
Yeah, because hata yeye, if you watched the video, hata venye alikuwa amekaa tu, he was in his hood, ameinama tu, he wasn't even in the mood, he was just there like, unajua kuna ya position unajipatanga kwanza una feel kwanza.
Una feel awkward, like kuna ile saa unasema, how did I find myself in this situation?
Yeah, so yeah, exactly. No. And maybe before, maybe I think alikuwa ametoka shule, si ndio? So that's what the video was trying to portray.
Yeah. Yeah, alikuwa amecome for a holiday, sijui half term, and then ana meet kwa gate kama amevaa hivyo na ana film kwa camera, so it was like yeah.
Yeah. So I'm trying to imagine at the moment alikuja hivi, probably they alimhug, of course.
Of course.
Unajua this hizi vitu this Gen Zs are trying to do these days, unajua.
Yeah,
Actually, back in the days ama traditional, it wasn't allowed ama it wasn't kitu mzuri for the breast of someone you're considering to be your mother to touch you in any way.
Ama to your parent,
Yeah. It's no,
someone elderly to a child.
yeah, exactly.
Yeah, I guess.
Leave alone even now the dress, the just the fact, actual thing of just hugging. Hiyo, yeah, the physical contact.
Yeah, even physical contact, it wasn't allowed.
Yeah.
It's not even African till now.
Yeah.
And then hata saizi ukionekana kufanya kitu kutakuwa na lot of cleansing up to your spirit na utakemewa.
Yeah.
So mimi, according to me, I can blame. Unajua kuna kwa hiyo marriage kuna man na man anaitwa Bahati. Me, I don't know why this naitwaje hizi ma Blogging ama vlogging, sorry.
Yeah, vlogging.
Hizi vlogging, they have normalized a lot of negative vices, unajua, to the people they may seem cool. Ama kuna still on the Bahati na huyo mtu wake, kuna time nimeona clip fulani, of course wana shoot sijui being Bahati ama sijui nini, like nani anamuuliza Diana, anauliza Bahati like, "Am I always nani, respectful? Huwa nakushautia na nini na nini?" Ukiangalia tu your situation, like for a normal man, for a normal relationship, me, during my childhood ama during my childhood I never saw my dad na mama wakiargue on such stuff. Hawa watu wana argue mbele ya watoto, mbele ya kamera, na ni vitu zingine wanaangalia yenyewe mpaka Bahati mwenyewe anafeel ako ashamed, like unamshame mbele ya kamera, and he was trying so much to avoid that conversation, but the lady was just pressuring, like, give her the feedback, wewe ambia watu mimi ni mpoa, sikupreshiwa, sikupressure, vitu kaa hizo. I think vlogging inaanza kumislead watu. That's the negative. Vlogging is good. It's good if you're doing it maybe to show people good lifestyle. Unajua kila mtu, when you are born, you have that dream of living good. Unajua, na kushow watu like money is good. Unajua, have an ambition to get money na improve lifestyle yako, but vlogging to show some vices ama some things that are against cultural our cultures, African ama as Kenyan ama as traditions as African ama Kenyans, is not good. If you are doing that respectively ama respecting your man and you are a lady, utateach watu hapo nje aje? It's good to respect your husband. It's good for the husband also to respect to honor the lady. Unajua vitu kaa hizo itakuwa na improve the society positively rather than kudisplay hiyo. And then pia kwa hii issue na Bahati na ni Diana Bahati kudisplay ama kuvaa hivyo mbele ya Morgan Bahati, their adoptive son, I think is ni kaa Bahati ana encourage, 'cause kama ni mtu ako mature kweli na amefanya hiyo video na amerelease na hajakuwa na second thoughts.
Of course, he had the knowledge of the video, it was being released and
Yeah, and my man will be ama I'm comfortable with it. Unajua kuna kitu unaweza fanya wewe mwenyewe na urecord. Una understand?
Maybe even he was the one who was behind the camera.
Yeah, you never know. So like kuna mtu, unajua kuna before hata you think ama you consider what someone will think about what you are doing, it's good for you to ask yourself, hii kitu nikirelease, mi nitakuwaje? Unajua kuna ile image yako personal itakuwaje, unajua? And then apart from hiyo story ya kina Bahati, kuna hii pia issue ya of late kumekuwa na hizi TikTok video, unapata mama amevaa maybe utu tu nini, inaitwa utu tu booty shorts, amevaa na son wake anatoka huko. Kuna ingine niliona, I don't know kama umewacha hiyo video.
Yeah. Surprising my mom from behind.
Anakuja hata kuna mwingine he took it to an extreme level, sijui kwa atafuta words, ati anakuja ana slap slap nini ya mama, makali ya mamake, mamake akiturn ana slap slap nini headlights zake, unajua headlights.
Yeah. AICCs.
Ana slap, alafu anamwangalia, alafu anamhug katu za hey. Mimi ningefanya hivyo nikuwa mtu hii kweli, like seriously, like hata iwezi, like just thinking, hata uwezi think, hata sikiza, hata kuthink tu, hata
The thought even couldn't cross your mind. Just thinking. It was an abomination. Haunge think, utaanza aje?
I think hata kama wanasema nowadays watu wamechanuka, kama kuchanuka ni hivyo basi sikae because tuseme for example kuna ile, of course you expect some things mama na mama na baba ikwe they are right to do it, na it's good to do it maybe at a distance that a child will not be able to be exposed to it. You understand? I guess that will be good. Wafanye baba na mama wafanye huko, but ikifika mahali saa mtoi nikaa na play role ya baba hapa kwa hii nini ya causing confusion, unajua.
A lot of
Kuna pia ingine, kuna there's a particular story pia nionanga, I don't remember exactly where it was, but ati mama amefall in love na son wake na inakaa wako tu sawa, like hey, maybe na feel like Is it really like, sasa nikienda kwa dictionary ama kwa kamusi niangalie the meaning of the word kuchanuka, is it really now doing some things openly na not even openly, hata kwa siri, the things that are totally morally wrong according to the culture, they are just against the culture?
Wanaita being woke.
Huh?
Wanaita being woke. You're not woke.
If that's being woke, let me be asleep.
I'd rather choose being sleepy than being woke.
I'd rather you add me another blanket so that I be comfortable in my dreamland.
I think it's the nini of the 21st century. It's the curse of the 21st century of this Gen Z.
Yeah.
Unajua? And pia these days negativity is selling more than easy positive vlogs and blogs, unaona?
Yeah, by the
And at this point, tuseme tu, at this point social media is doing more harm than good. The side effects are more worse, are worsening day by day, unajua? And to some point at least itabidi tuanze kuwa intentional with our nini. Kama ni if it's child raise, nini, kuraise watoi, we shall start kuwa so keen on the content that they are consuming. Juu such content mazee, unaona, una instill nini kwa mtoi, unaona?
Inaharibu. It's just against nini, just promoting nuisance and promoting a lot of nini.
Exactly.
We are not saying that we are saints, but kuna tu vitu zingine as a millennial ama after hata as a boomer, as other people are portraying it, it was very difficult for even to think some of some things.
And not forgetting, these people si mara ya kwanza kwa on the limelight for doing something that is being questioned by the public. Should they be doing such a thing, unaona? It's not the first time, unaona? Wamefanya vitu zingine zenye watu wako like, should married people be doing such things on camera?
Or yeah, kuna another time like Bahati alikuwa na cross dress pia, wanabebana ni kama watoto, vitu kaa hizo.
Yeah, you see. Wako kitandani, sijui anafanya nini, and you are like, yeah.
Yeah, wamechill tu, unashangaa like it's good you are doing that for as a nini, as a couple, do that, but do that at the comfort of your privacy, because you are trying to raise children, na itafika mahali hata kama children hawataona ama hata kama children maybe watataka tu kuwa decent people kwa society, but society itaonyesha tu wewe, itashinda imekumbusha wewe ndio parent wako wanabebana, ndio parent wako babaka babaka amevaa kaa auntie yako, unajua, which that's not good, unajua.
This is what they did. Day fulani, siku fulani, your father did this. This social media era maze, you can't, hatuwezi toa ati useme ati let's forget it. It's here to stay.
Yeah, so and then pia kuna tukitoka kwa position na being Bahati, of which is not being Bahati, it's being beauty. So we can say kuna another video though it haiku happen, I think it happened in Congo. This week I was watching another video on Facebook that a lady was married to three men, and it was wow, like
He deserved it.
And she's African, na alikuwa na nini, so the guy was saying the story, alikuwa ameenda kumhoji, akasema like she used to have her husband, and then the husband passed on, and then now the brother to the husband alijump in kama take care and take care of her needs in terms of cash, mambo kumsort mambo na do na vitu kaa hizo, like trying to protect the wife of his brother. And then like a few moments later wamekuwa husband and wife, wakaanza kutake care of other extra needs.
He went a step a mile ahead.
Waka take a notch higher.
Spice things up.
To spice thing, nini, wakaongeza kama kuongeza magadi. So kiasi kiasi the lady added another two men, like he added one man and then later added another man. Now they are three men. And then so I was watching this and I was like, really, as a man, what makes you like go to where, like going, you are literally going to the garden belonging to your a fellow man, unajua? And then as I was listening to the story, because paka hapo me I just knew that hapa kuna mambo na doo iko involved.
Of course.
Una understand? Bali mwanaume ako very nini, inaitwaje?
Willing.
And comfortable.
willing kukua inaitwaje, lambistic to that extent.
Yeah.
Kwa my mind, as I was watching that video, I just knew that, ah, hapa kuna mambo na do.
Actually, is there even a word for that? Because a man having a couple of wives, that's polygamy. So a woman having a couple of men, what do you...
Kuna yeah, there's a word. There's a word for that, but I don't know exactly. I don't remember it unless we Google it and then tutaiweka hapo chini. So there's a word for that. And then as I was watching the video, nikakuja nikarealize, ah, this woman was rich. Nikajua one plus one is coming to be two.
Now it added up. The maths mathed.
Yeah, it added. Yeah. So and then the lady aliwabuyia kila mtu gari, and then they live in one house, and these men, kila mtu akona room yake.
They have separate rooms.
And then the lady akona room yake. Unaona kama saa the aspect ya traditional Kenyan married ama polygamous man, venye saa ladies wanakuwa nyumba zao, alafu time ya Barcelona na Man U wana kila mtu ako na nini, timetable yake.
The man ladies men. EPL. Yeah.
Now hii ina happen, but now ni lady ana assign men kwa hiyo role, and I was like, no, hapa kuna mtu asemi ukweli, na watu wasemi ukweli ni hawa men, kwa sababu utapata hata hawa men wako tu familia yao wameweka, wamekuja kufend for their family, wamekuja kutafutia do, wamekuja job.
The lady. Kando.
So yo, so me, I just concluded that if for a person mwenye akili yake iko timamu, hapo ni do iko involved.
He's looking for greener pastures. Of course.
And then pia alikuwa anasema ati the society hapo around, ati wakitembea nao, of course watu washawazoea, unapata atembea na unavyo mnatembea, unaweza tembea na demu yako mkienda outing, unajua being touchy touchy, vitu kama hizo.
They have normalized it.
So hawa watu watatu wanatembea hivyo kwa street na wako tu sawa, as in majirani washajua.
I can imagine the PDA, that public display of affection.
Manze.
Two men, is it, we've said two ama three?
Three.
Three.
Eh.
How, see, it will even itakaa rape in a public setup. Unless if you don't know, kama hujui utafikiria these guys are trying to rape this woman. Unajua?
And then pia kwa the lady pia I saw this lady was is somewhere, though alikuwa na deny, and she was saying that the neighbors are saying that maybe I chose to pick three men so that if one dies I remain with others. You understand? May saw it as an excuse, a very lame excuse, of which alikuwa anasema that those people are saying what they are saying, ama that statement that they were saying was false.
A very lame one.
To me it was right, because maybe it is some like alikaa akaona I made a mistake being married to one man, akapasa akaenda akaniacha nikiwa, naitwaje hiyo word, nikiwa as in nikiwa lonely na nikiwa in a fragile situation na vitu kaa hizo. So she didn't want to risk that again. So hapa alikuwa, it's like betting kwa site mob, so ama kuweka betting kwa games mob, so that ingine ikifail unategemea kuna ingine itaingia, vitu kaa hizo. Me so it was some sort of insecurity pande ya huyo mama. It's not hata to my surprise, she is an elderly woman.
Yeah. It's not a woman actually who can even conceive them.
I guess so. She's an elderly woman and then someone that akona business zake, mtu mwenye unatarajia maybe she'll think like an African.
You know, some of these things zenye zina happen siku hizi, zenye unasikia kwanza you are shocked at first.
Unashangaa like what's
Yeah. Some zina, the causes of some of these things, it's some traumatic events zenye zili happen kitambo. Unaona? Ama some things pia ni hii pia sana, but mostly mi nitainsist tu na trying to borrow foreign cultures. Unaona? Unaona your traditions as if ni ufala, unaona?
Nikaa ni, yeah, ni ufala.
Unaanza kuona as if ya unafeel watu wenyu ama your background ama your whole generation ilikuwa watu wa yuko yani washamba vibaya sana.
Ni washamba wajielewi.
So unajiona wewe ni mjanja, you are trying to come up with things zenye they are just ni mashida tupu tu, unajua.
Yeah, that Yeah, so inafaa wanini, unajua, as an African we should be proud of that culture, because even the white people, they are wako wanakwanga jealous na ile the organization in terms of culture within Africans.
Yeah.
That's why now they are raising and they are pumping that Issue ya, I don't want to mention it, vitu kaa hizo za nini, itwaje, trao na trao wanaweza marry, skata skata wanaweza marry. Na hiyo pia issue ya mama kuwa na nini, Husbands wengi.
Husbands.
And then pia ni mambo na incest, kupromote vitu kaa hizo. So they are here to promote hiyo ku distract wa nini, the current generation wasiendelee kuobserve that unity, that organization. So and then tukiendelea kwa history ya bado mambo na partners wengi, kuna hii issue ya imekuwa kitrend ya Leto na issue na polygamy. So I tried watching the video, so I didn't understand, was it a public event? Juu nilikuwa nimeona amesema public wedding. Sijui ni public wedding ama Leto's wedding, I don't understand, but hapa that made me ask myself like, kwa hii generation yenye tuko woke in quote, especially kuna mambo na women empowerment, watu ladies wamejijua kwa society na vitu kaa hizo.
Independent women.
And then you as an individual uko na dem na dem amesikia unamdate na una date mwingine. Basically unajua hapo kuna mambo na jealousy itaingilia.
Of course.
Unajua hii ni relationship, hajafika hata marriage. So ndio current generation mtu aingie kwa, especially dem, aingie kwa polygamous marriage like openly without pressure, ama pia hao wengine wenye wako already married, sema kwa mfano, so I'm married, I think I'm married two if I'm not wrong, ama three, I don't know, but kwa hao wenye already wako married na kuna mwingine anaoleka, so kuna ile jealousy inaingianga.
Polygamy. They're just being comfortable.
Basa ndio hao wakuwe comfortable such that wakasema we welcome you on board. Unajua mana culture of course does exist na and mana polygamous is normal in African countries na ama in a African setup ama in culture setup is normal in most of the tribes. But now we are talking about now how things are nowadays for a lady to willingly enter into a relationship in such polygamous marriage.
Polygamous marriage.
What do you think? Me, I think hapo, first of all, before we proceed, me, I think hapo kuna selfish in terms saa kwa lady mwenyewe, because wanasemanga most of the ladies, they want to be associated na mambo na power and wealth na money na vitu kaa hizo, influence, tuseme in short, because ukiangalia hata job ya Leto is a senior reporter at Citizen TV na is famous. Unajua kuna ile time alikuwa mentioned na Ruto. Nilimwatch kwa podcast ya iko nini akisema hiyo kuwa tu mentioned ilimopenia a lot of doors. Being mentioned by the president, kila mtu alikuwa anamtafuta kutaka kufanya biashara na yeye, unajua. So mi kulingana na mimi, I don't know about you, mi kulingana na mimi ni hiyo selfishness kwa side ya The lady.
The ladies. Okay. First of all, I think he's a proud Masai. And hata hiyo theme hiyo wedding nikaa was it the dress code ama?
The dress code.
Yeah, dress code ilikuwa inafaa ikuwe ya Masai hata ya something of a sort. And pia the Masai they encourage polygamy.
But the attire, before I can cut, the attire wasn't Masai. It was more of Rwandese. Ilikuwa umeona hao ma best ladies ama sijui wanaitangwa aje, bridesmaids.
Brides, yeah.
Wamevaa kama, nilikuwa namuona Chemutai Goin kama amevaa kama the Rwandese culture vile wanavaanga. So people kwa comment section was just asking like, no, this not, if you were to do a typical Masai
Themed marriage.
Traditional marriage, as he was saying that it was, kuna such stuff wasn't expected, especially white gown. Kind tradition, of course, white gown is not expected. And then the dressing of bridesmaids na pia ama best men, it wasn't Masai. So I didn't understand. I don't know if the lady maybe is from that region, but I don't know kama ni Masai ama nini, but people were saying that way. So they were trying like correcting in quote what nini Leto was doing.
So I think he was, first things first, at least and his following his culture. Because at least on polygamy is a norm.
Yeah, he's allowed.
But sasa kitu niliona pia aliingiza a lot of wokeness. It was a lot of wokeness, and I think there was also a lot of like show off, unajua.
Kwa hizo macards, there was VVIP cards and all that, invitation cards. Kulikuwa on ways on how to arrive to the venue. Sijui kuna wenye walikuwa wanakuja with choppers, sijui nini. I think there was a lot of even classism, hata wenye waliattend, maana hata alieka ati ya public thing. So okay, it's good. Kuna zile weddings huwezi ingia tu hivi hivi. At least yeye ilifanya vizuri, alikubalisha kila mtu akuje, because nilikuwa naona akisema there was almost 300 goats, 50 cows, something of a sort.
Or slaughtered.
Yeah, so pia I think in some way alijaribu. There was a lot of show off. As much as it's a wedding, people should celebrate and do all that. And hiyo part ya show off na nilifeel tu ilienda a bit off. Angeweka tu something just simple, watu wajinice, unaona. But since it is his wedding, anaweza fanya vile anataka.
Ah, yeah, anasemanga hata utapata tu hapo kwa comment bado tutaambiwa nyinyi mind your business.
Yeah, mind your own business.
Kama mmeshindwa, achia mwingine maneno.
Tuonyeshe zenyu ama yeah.
So but according to culture, so you are just speaking, just trying to protect the culture side, because if you're saying that it's a traditional marriage, there are things we don't expect.
Cool.
Najua me to some extent nasemanga maybe ama alikuwa na target gifts.
I target gift.
Kama unajua venye pia nowadays Kanyari ameingia TikTok venye aliona Brian Chira is Brian Chira died nini rich quote.
The impact.
So and then pia kuna hii notion, kuna meme nilikuwa nimeona like walikuwa wana compare old school begging na new school begging.
New school.
So kasema TikTok, oh, tap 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 tap, guy, gift gifts, send me gifts, send me gift.
Yeah, tap tap.
Alikuwa anasema that's a new of begging. Alafu ingine ni old school.
Yeah. And I don't know in his case, because these days there's a lot of WhatsApp groups and hii pesa ya kuraise funds za harusi, unajua. I don't know on his side maybe.
Oh, by the ukiona kama yako na unajua nasemanga the friends, because he has friends kwa media na pia politicians.
Yeah,
Yeah, so someone who is staunch on media pia expect kuwa na politicians kama babeshte. And then of course kuna mambo na endorsements. Yeah, so I can say maybe if he was trying also to market some brands kwa nini yake, maybe alifaulu, I don't know. But I can say the timing ilimpata off guard last minutes, kwa sababu alikuwa ashapanga date kitambo. And then it's unfortunate that the date aligned na mambo na death ya the general Ogolla. So in some way maybe he received attention, but not the attention maybe he targeted, because with the passing of the general ama the CDF, hapo a lot of attention country itakuwa kama ilikuwa imeangalia huku, itakuwa shifted iangalie huku.
It was diverted, yeah.
So maybe what he alikuwa na target aliachieve, unajua. I think mi kwangu ni about ladies, maybe they are selfish. Hata mwenye ako ndani, mtu anaona, ah, I'm receiving the benefits, maybe I'm comfortable, watoi wangu they are catered for, vitu kaa hizo, me I'm good. But tradition, I'm not disputing that, of course. Kwa Masai is allowed. And I think bado kuna ladies wenye bado they are kuna even I saw a video of a lady akicampaign akisema, "No, mi huwezi nioa kama huwezi nioa peke yangu, huwezi nioa peke yangu, niongezeke na majukumu, mi nataka tuoe tukiwa wawili." Unaona?
You share the
But and si, na alikuwa serious. So tuseme kwa mfano out of 10 unaweza pata kuna around 4 ladies wenye wao wana issue na marriage. And then pia nowadays pia tunaweza advise vijana. Yeah, pia wanasemanga polygamous is not bad. Mi kulingana na mimi traditionally, unajua kuna mwana Christianity hapo nilikuja maybe ikaanza kudivert attention. Wanasemanga hata kuna wazee ukienda kuuliza kama unaweza oa nini, unaweza oa bibi wengi, wanakwambianga haina shida, provided you will be able to care for all of them, mahitaji yao yote, in terms of taking care of the children, taking care of the wife na vitu kaa hizo. Maybe akineed do unatoa vitu kaa hizo. If you are rich enough you can, and you feel you want to do that, you can. Tukitoka kwa
Actually, unajua siku hizi, these days wanasema you need to be wealthy, monetary pande ya funds ukue, but kitambo it was the other way round.
Money wise.
If you have more wives, more children, that's what was considered to be wealth.
Oh, juu sawa alikuwa na unajua kitambo mimi nakwambia kuna a lot of kuna some Of course traditions zilikuwa sawa hizo za kitambo, but there are few that was created that was selfish to men, because ndio uraise watoto useme hii ni mali, you expect wakishakuwa take, as in ni kama do, unajua, I don't know, ama especially kama kuna watoi wa dem, kuna hiyo mambo na mahari na vitu kaa hizo, that uki harvest na feel like, ah, sasa niko na mali. I think that was selfish because now the child hatakuwa able to live life yake maybe to the fullest time uko alive, unaona? Me, to the man, that was a bit selfish. Me, I guess it's good if uko na mtoi, umwachie time yake ya kugrow na kupursue interest zake kama yeye, unajua, ndiye maybe time unajua kila wanasemanga kila mtu ako na purpose kwa hii dunia. Even that child akisha grow, anajua maybe wewe unataka mtoi akuwe pilot, but interest za mtoi ni kuwa msanii, na wewe unamkaza akuwe pilot aende angusha watu huko Ethiopia Airlines. Una understand? So it's good kumwacha akuwe msanii, ata thrive kivyake na atakuwa successful because being an artist is not bad. Kuwa msanii is not bad. Kunajua kuna wale wanakuanga na nitangwaje, wanakuanga na kismat ya kuhit na kuwa relevant all the time. Watu kama kina Nameless wanakuanga relevant nini since time immemorial, na hiyo inakuanga gift, unapata ni gift yake, inaweza Mungu anasemanga ni nyota yake, na atakuwa able kushine all over na atakuwa an icon na atakuwa na say kwa society. Unajua atakuwa na say kwa society, mseme kwa mfano mtu kaa Jua Cali, akimake comment ama akisema something kwa particular environment, watu wamtake very serious, unajua, because it's a, naweza sema it's a star in that nini, in that room of music na vitu kaa hizo. So kila mtu ako na nyota yake na atashine kivyake. It's not necessarily atashine venye wewe unataka. Ukitoka kwa hii story, kuna expose fulani BBC walifanya that kulikuwa na a man, ilikuwa not expose as such, it was a story that there was a man, I don't know kama ni Ghana ama Guinea Bissau ama, but within Africa, the man is prominent and kuna cheo fulani kwa gava, unaona, na alikuwa an elderly around over 50 years, and he married a 12-year old girl, and hiyo kitu ilicause a lot of mixed reaction pale kwa comment sections, kwa watu. Of course after BBC walicover story, walikuwa wanauliza, wanatembea wakiuliza maoni ya watu. Kuna watu walikuwa wanasema, most of the people walikuwa wanasema of course that was part of culture of that
Area.
ethnic community yenye the man was coming from, like it was perceived to be normal for that to happen, but walikuwa nasema like things they started changing after now, unajua sahii generation imechange na vitu kaa hizo. Things like those zilishapitwa na wakati. Of course it's not even in that culture peke yake that stuff ilikuwa inakuwa practiced. I think even in Kenya, si ndio? Si kitambo unapata kuna mtu ako 20 hata I think I learned that kwa hii story books huwa nasomanga kitambo, na kama kuna hii The River Between, and then kuna two stories about kwanza concern mambo na African, mama Gikuyu, Wakamba, vitu kaa hizo. Out of those stories we were able to get that unapata dem akigrow kama yeye ni mtoi, anakuja anabukiwa na elder fulani. Ushapata na story kaa hizo?
A lot, a lot, yeah.
Yeah. So anabukiwa, unapata yule elder si ati hana bibi, ako na bibi, basi huyo anabukiwa atakuwa ni kibibi wa tano ama bibi wa nini. What do you think about that?
Aha, first things first, unajua kuna vitu zenye zilikuwanga accepted and normal back in the days. Na since we are in different times, one thing changing of course affects another thing. Unaona?
Sure.
So the fact that hizo vitu zilikuwa accepted back in the days na sahii haziko accepted, zikifanyika saa hii zinaonekana kitu something so alien, something so new. Unaona? Na pia siku hizi women have their paths these days, unaona? Kitambo walikuwa wanaraisiwa to be wives.
Yeah, to be wives.
Yeah, these days we are raising career women, we are raising, unajua, they are, after hii story kwanza na women empowerment and all that.
In Wadada Foundation.
Yeah, you know, exactly, hizo ni zote.
And Wezesha Dada campaign.
Yeah, hadi walifunguliwa hadi bank zao siku hizi, KWFT and what. Unaona? Women these days they are free to do whatever they want, unaona? Si chenye wewe unataka fanya ama kama kitambo they were just predestined You'll just become a wife, unaona?
Yeah.
So alafu taking a 12-year-old kid, mazee, huyo ni msee hata bado ye bado she's
Hata hymen haja break, vitu kaa hizo.
yeah, mazee, unajua.
So I guess ndio maana nilikuwa nasema bado men were selfish back then. And they, unajua kuna evil thoughts, maybe aja pervert fulani alikaa, pervert mwanaume fulani alikaa akasema, "Mbona niko hapa napatana tu na Lake Victoria," in quote.
Yeah, they were just have their own pleasure.
Bila sema, yeah, mambo na pleasure, of course. I think they were just, unajua anasemanga not all wazee wako na wisdom. Kuna pervert fulani ama kuna mjinga fulani yeye alikuja akakuwa old.
And especially considering that age gap. Unaona, it makes sense. 50 and 12. Huyu msee amekuwa na, anaweza gawia this nini for, akona four different lifetimes za huyu mtoto.
Yeah, so
It makes sense.
It makes sense. So I guess and then pia kuna ile with the introduction of unajua before Kenya kulikuwa sema we were living in communities, and then after the country was formed kukakuwa na constitution now, and then our constitution ilikam ika criminalize some of traditional activities now, kama hizo kumarry mtoi akiwa kunini, kuoa mtoto mdogo, and then wakaweka hiyo age ya 18 years, ukishafika 18 ndio unaweza kuwa married.
Yeah.
And then kuna ile miaka ya kuwa responsible, of course ni around 21, 22, unajua ile yenye a person is considered fully responsible. And then kuna, apart from that, kuna, unakumbuka kwa the previous ama kwa episode 3 tulikuwa tunaongea mambo na Luo marriage process, kuna ile nini ya kucapture dem. Of course nowadays ukicapture dem hiyo ni illegal, utaonekana kwa hata kurape mtu ama something. So that's illegal na vitu kaa hizo. So I think as much as we are embracing culture, not all the stuff were good. Kuna some were good. Not some, kuna majority were good, minus were bad, najua, and you can point them out. So I guess if na ukiona huyo jamaa alikuwa na nini, kama huyo jamaa, I think story yake ilitokea juu some walikuwa ni kama ni prominent person kwa gava ama ana hold nini fulani kwa gava.
Yeah. He should. He was a guy who was in a high position, he had a position in the government. Alikuwa anafanya nini huko. So he was supposed to be setting a good example, unaona?
Yeah,
Ama the standard. His bar of course ilikuwa high, unaona? So he was not expected to kufanya vitu kaa hizo, unaona?
so
Because yeye akifanya vitu kaa hizo, what if the public wote waanze kufanya vitu kaa hizo?
Setting a good example to nini, the citizens.
Yeah. Yeah. And him being in such a position, he was into, of course, you're expecting he knows better, unaona?
So yeah.
Una expect mtu kama akuwe well learned, well informed. You wouldn't expect such a person of such a caliber kufanya kitu kaa hiyo. And of all years, 12 years, Even so, the
Yes. 12. So it's like kiasi was trying to marry granddaughter wake.
Exactly. That's what the Americans call such a person a pedophile. Is it pedophile ama?
Pedophile.
Yeah. I would rather even nini, naweza endorse ile ya Jacob Zuma. Is it Jacob Zuma or what's the name? This former president of SA.
Yeah, kuna
At least him, he took a 22-year-old.
yeah, ni Zuma. Of course, at 22 years old is considered can make
Yeah.
nini itwaje, can make decisions. Maybe, yeah, he's of age.
But a quick one though, if a person of such standards, ama mtu amefika hizo, mtu at one point was a president, ama mtu ako na cheo in the government, do you think akiapproach such a lady who is, do you think the lady ako in any position to say no?
Huh. Hawezi kataa. Of course hapo kuna many many factors. Unajua hapo lazima uangalie the lady and environs. Unajua environs hapa ni nini? Kuna mamake, kuna babake, kuna siblings, unajua, and then kuna society. Tuseme kuna village, tuseme let's say society, kuna village yake na nini from. Kuna ile inaitwa class ama kuna ile prestige. Dem ata feel like, ai, yeye ni president hapa, president asiwezi kataa hata kama ameniacha na 67 years, unajua. And then pia parents pia saa zingine unapatanga uchoyo wa parents inaingilianga hapo juu. Sasa in an African mind, of course inakuanga like if My child marries right, especially if my daughter is married by a right person ama a wealthy man, mimi nishaomoka, tushatoka kwa shida. It's like you are just praying, like your daughter was like a prayer request that has come to pass, unajua.
Kama a ticket out of poverty. Ama from your current situation.
That's why unakaanga tu hivi, alafu unasikia ati, oh, ukienda uambie babako ati, oh, I'm being married na mtu kutoka coach hustler fulani, unapata mzazi anajam 'cause hiyo time yote ni kama amechukua expectations zake ameweka kwako, like hii poverty, there's no need for me as a father to work hard. I've done extra work teaching you ama taking you to school, getting a better education, better life na vitu kaa hizo. According to me, no, it's your turn to give, to inaitwaje, to give back. Unajua?
Yeah, it's now my time for the returns.
To enjoy the benefits. Na unapata now you want to enjoy extra, so that's what unapata. I think kitambo there were these things of arranged marriage, na unapata the mostly kitambo the daughters hawakuwa na say as per kama leo, kama today. But I guess mpaka wa leo unaweza pata kuna mtu akona influence, and then unapata maybe daughter anaingia akisema, "Ah, huyu ni president, after all, pesa nitapata and I'll be rich," unajua. So me, I guess unaweza angalia tu kwa environment yote. Saa zingine unaweza pata maybe baba yuko comfortable, mama ako sawa, mama yuko sawa, baba ako sawa, wazazi wote wako sawa, mtoi ako in it, ako in it. So hapo lazima uangalie generally na watu wako wanaangalia like saizi kwa society, mi naweza sema tu vile tumesema is good pia to follow rules of the land. Of course, I guess pia rules of the land were created to counter these negative traditions that were affecting ama were clashing ama were against the interest of maybe the culture ama the interest of particular groups kwa society. Unaona kaa kitambo, for example, kuna some practice that used to happen. I don't know kama ni Waluhya ama particular community group, that if dem amezaa twins, it was considered like curse.
Yeah, nimesikia hiyo.
And the only thing that used to happen is either one ni one, say either huyu mwingine auliwe ndio mwingine asurvive. Walikuwa wanaona ni kama twins waweze survive na wa live to tell, wakuwe grand nini, wakuwe wazee. So they used to terminate, eliminate one of them. So nowadays it's against the nini. Nowadays I think hiyo saa ilikuja kuprove that this thing was wrong. Unajua, of course biblically tumemona twins, kuna mambo na spiritual aspects of that, but nowadays as twins huwa wana live mpaka wanakuwa wazee, but saa issue inakujanga kwa destinies zao inaweza kuwa tofauti. You can be twins but your destiny ni are very different, unajua, na imaanishi that huyo mwenye destiny yake si maybe, kwa mfano, someone was destined to be a president na mwingine, that doesn't mean that the other twin is necessarily destined to be a politician. Unajua, unaweza pata mwingine tu ataenda tu akuwe daktari, akuwe kwa na life ingine low yenye haiko kwa public domain, unajua. So I guess some traditions kama bado we are still, kuna hii mambo na FGM. Of course we saw Ruto aki make statement akisema hii mambo na culture na FGM. Alisema it was us, it nini inaitwaje, alisema kuna kitu alisema, it was interesting. Alisema like as much as we are selfish as men na vitu kaa hizo, we should not allow the ladies to go through FGM. Na interest, and then kuna kitu tena interesting. Unajua kitambo I used to think that maybe the ladies were being forced kuenda kufanya FGM, and then until I realized later there was a documentary I was editing about FGM in Meru, and it turned out that kuna ladies, they are longing for it. And then, Even to date, they are like, if we don't go through FGM, we'll not be considered as right ama mature for marriage, unajua, and no man will accept us.
Even today, to date.
Hiyo ina happen up to date. And then pia kuna the same as Kisii, as in hiyo kitu ilinishtua kabisa. It shocked me. I didn't expect. Unajua kitambo I used to think that Mnavutwa, Yeah, being forced.
They were being forced, yeah.
But hapo ukiangalia kwa society, ladies are looking forward for it. And then unapata most of them, it's not because they like it, ni society. Unaona? Unapata as a lady, ushafika of age ya kuoleka na hujafanyiwa FGM, na kuna man kwa society, unajua kuna hii mambo na after initiation, kuna age groups, age set, vitu kaa hizo. So kuna age set fulani na expect wewe dem fulani, age fulani, vitu kaa hizo. So there is a man you are eyeing that aku propose kwako. So unapata hiyo mwanaume, as much as anakupenda, hawezi kuengage na wewe. Unajua kwa mambo hapa in public, ukiangalia hii mambo juu juu, inakaa ni kama kitu happen, but ni kitu ina happen mpaka wa leo, mpaka people are willing, the ladies are willing to sacrifice their lives just to try out FGM. Unapata wengine wanaenda kupass juu ya excess bleeding, ama unapata wameenda kwa, siseme kuna experts wa watu kao, but kuna other people that are considered experts. But nowadays utapata wamepunguka kwa sababu hiyo kitu ni iko against the law, so wanafanya chini ya maji. Na unajua for a person to do that specific thing, unapata maybe ni mzai fulani hapo wanaconsider kuna experience. And then nowadays what to make mistake ya wana relate mtu kuzeeka na experience.
Na knowledge, yeah.
Unaona, ni kaa sasa tuseme kwa mfano wewe ulive up to 120 years. Una understand watu wata expect wewe ukuwe
Full of wisdom.
Ukuwe expert kwa mambo na usanii.
Yeah, exactly.
Unajua wewe mwenyewe si msanii saizi, but huko mbele at anything umesema ati, "Oh, unajua kitambo tulikuwa tunakonga kamera inatoa sauti na tuna record." Au utaona, "Eh bana, hii ni kali," unajua. But unasahau like you are not all knowing. There are just specific field that you are specialized in, but not in this field, unajua. Hiyo sasa ndio kitu inahappen na mambo na FGM, na pia hiyo pia imeaffect mambo na circumcision.
Actually, if I can cut you, kuna hii nini unajua as the days go by, our knowledge on certain things, actually on everything, increases. Na vitu zingine zenye tulikuwa tunafanya jana zina lose meaning na tuna adapt new things zenye ziko na more meaning. There was this time kulikuwa na this trending story. Kuna hawa wazee wa Kikuyu alikuwa anaambia watu ati siku hizi wamama wa Kikuyu mko na cancer juu mfanyi vitu mababu wa kitambo alikuwa anafanya. So alikuwa anaita now the ancestors, kwa Kikuyu anaita ngogomi. Anasema the ancestors are sad, so they are now cursing you, wanawapunish because so these guys walikuwa wamecome up, actually walikuwa wamecrop almost in all regions in the Central Province, wakiambia watu, now women mnashikwa na fibroids, mnashikwa na hizi macancers because the ancestors are mad at you because mli abandon our ways. So to avoid these things, kwanza walikuwa wanaambia wanawake wenye wako na fibroids na hizo cancers, "Go get the cut. If you get the cut, utapona." And so women, so actually unajua at some point if you are dealing with a certain disease na labda uoni ukitibika, uoni ni kaa dawa zinasaidia. Unajua saa zingine ugonjwa pia inahitajingi time ndio ukuwe sawa. So ukipata wenye wako tu hawana hiyo patience, they are so quick, wanataka kupona haraka, they get to a certain point whereby they are desperate. So in such a case ama in such a scenario, unapata hawa they are doing it out of this desperateness ama this venye wameambiwa na, but in reality ni they are being misguided, unaona? So they are forcing it. Unapata hawa wazee tena wanaambia, wanauliza, "Because now you're telling me to get the cut, where do I get it? Juu siwezi enda hosi nipate," unaona? So unapata of course in such a scenario lu mzee atajifanya he can do it, unaona? Labda ni mzee hawezi fanya.
Sema toa do.
Yeah, exactly. Of course hapo wako after pesa juu watamwambia, We do it, but at a certain price," unaona? So ambia mtu kaa huyo ameambia like a few women, tuseme 100, na kila mtu amemcharge a few thousands, unaona? That's a business enterprise, but in reality they are trying to use hizi vitu kunini to they are deceiving the population.
Yeah, the masses, 'cause wewe unaona mtu ni mzee, unadhani mtu anything anasema ni ana use wisdom.
Kwanza akishavaa ile kofia ile iko na nini ya ng'ombe.
O ile ya nini na ile alafu na ile skin ya kondoo.
Skin. Exactly, akishavaa hizo nini za kitambo na ashike fimbo fulani hapo, alafu akuwe na mbegu zingine hapo, aanze kufanya vitu zake hapo.
Anaone alafu akalie stool.
Don't be deceived on some of these traditions pia, unajua.
Haita nini, 'cause wanasemanga not every old man is wise.
Yeah, alafu pia vitu zingine wajua, we try to seek reasoning for everything. Back in the days hatukuwa na that, we are not yet nini, hatukuwa tumeadvance kwa mambo na medical, hizi mambo za medicine.
Medicine.
So unapata we were relating diseases to taboos ama to curses.
Oh, yeah.
Unaona? So unasema niko na hii ugonjwa juu nilikosea kitu fulani, so my ancestors are mad at me, so they are punishing me, so ndio maana niko na hii ugonjwa. But these days tumeadvance, tunajua fibroids zinaletwa juu ya certain and certain, cancer inaletwa juu ya kitu fulani na fulani, unaona?
Yeah, it's the same na pia kwa Jaka. Unajua kuna time AIDS ilikuwa imeshika kabisa ma 19 during 1980s. Walianza kuweka tio and watu wameshikwa na AIDS, hiyo ni chira. So hiyo unajua chira ni nini? Kwa Jaka chira is chira word, not brand chira. Chira sasa hata kuna before I thought, nilikuwa nadhani ni Brian Chira ni Mjaka, because I was wondering like how can you give that name to a person? So chira is ni kama the consequences ya you breaking a taboo. Ukifanya kitu iko against taboo, unashikwa na ugonjwa. Sasa hiyo ugonjwa itakushika, maybe inaweza kuwa hata mvura imekufinini itakuua. So hiyo ugonjwa tunaita chira. So many people back then in 1980s Wajaka walikuwa wana assume, wanasema ni chira.
It's a chira thing.
Oh, the gods are angry, sijui nini nini nini. So wao wakiishi kwa ignorance na vitu kaa hizo nini. Nowadays hiyo chira iko. Unaona? Chira iko of course, but not in that number, unajua. But hiyo chira walikuwa wanasema kitambo hii ya kuua watu wengi, siku hizi haiko, unajua. And then kuna hii before wacha tu digress kiasi, kuna hiyo story umesema mambo na cancer na vitu kaa hizo. I saw a TikTok video of a person saying that alikuwa anasema kuna daktari, sijui ni anti yake alikuwa mgonjwa, sijui ni anti yake ama shosho yake alikuwa mgonjwa, akaenda kutestiwa kwa one of the local, sijui ni hospital, akaambiwa achana na punguza kula nduma, sijui ngwashe na nini, na kuna nduma hizi ma arrowroots, yeah, ma arrowroots na vitu kaa hizo manini za roots, ati punguza kula hizo vitu zina Tubers zinawaletea cancer, especially kwa hizo ma rivers.
Tubers.
I think the rivers are nini
I saw that one on, is it not sweet potatoes, the ndoma ndo zinaitwa.
Yeah, sijui kama inaitwa yams ama roots.
Yeah,
Huwa zinanichanganya hizo.
Yeah, arrowroots, it's arrowroots, yeah.
Oh, yeah, arrowroot, yeah.
Because sweet potatoes, it's the ngwashe. Yams ni cassava ama? Yeah. I don't know.
Sasa ndio umeshika ni mimi. So walikuwa wanarelatisha hiyo nini na cancers, of which and then pia hiyo point umesema tu like kitambo before si kulikuwa in some way kulikuwa na cancer, si ndio? But unapata maybe juu si hatukuwa najua mbona nini, and then most of these diseases were brought in by the nini, by wazungu, so these strange diseases. So to what I can say about mambo na traditions, yeah, you sisemi you choose what to follow, just take what is positive. And kuna zingine tu ni kutumia common sense. Ni kama well, let me use examples ya preachers. Unapata tu kuna preacher fulani anahubiri kitu it makes sense. Wewe uko nje unaona wenyewe kitu it makes sense, but ukiwa hapo ndani unaona ai, hii kitu make sense mbaya. Unaona kama hizi ma world teachings kama za kina Shakahola na Mackenzie na vitu kaa hizo na preachers wa hiyo line. So I guess saa zingine pia you have to use common sense.
Use your brain.
Yeah, not you are created by and with an independent brain. That's why kuna mambo na make choices. Hata the country na recognize your brain. That's why nakwambia you will participate in voting process, because they assume that you've done the analysis of all the candidates that are vying for particular seat. They know that you'll be able to make correct choices for the best person that will take that nini. So it's good for a person, just use your mind. Don't be influenced too much, of course. As much as utakuwa influenced, have your independent mind about particular issues, unajua.
So I guess we'll be winding up this episode 4, not episode 5, sorry. Yeah, of the 44 Decoded Podcast. If you're watching us on YouTube, subscribe to our YouTube channel, Lightcast TV Kenya. And if you want more of the 44 Decoded Podcast, just go to our channel there and select the 44 Decoded Podcast playlist there, and you'll find all the episodes, all the short videos we've done so far for the podcast. Ndio. And pia on our Facebook page, Lightcast TV Kenya, you can follow us there for other content.
Kabisa.
The 44 Decoded Podcast, we have content like The Knob, and also subscribe to our YouTube channel, Lightcast TV Entertainment, for more content on entertainment, and also follow our Facebook page. And pia pale TikTok to follow Lightcast TV Kenya, and pia on personally niko pia TikTok, Don Martin Tryon. Uko TikTok kweli?
I'm not yet into that space, but soon enough I'm a catch up.
Uko tu Twitter? Uko tu kwa ex wako?
I'm still, bado I'm lingering on the X.
Yeah, you can also follow Lightcast TV on X hapo. Kwa X wajita?
Aha, on X at the moment just follow Lightcast.
Nasema umetenda maajabu.
Umetenda maajabu, yeah.
Huwezi kueleza. Yeah, so follow Lightcast TV Kenya on X, also on Instagram, na pia tutagrow pamoja, si ndio? Yeah, just 44 Decoded Podcast, all about culture na kwa teach mambo. Yeah, just trying to correct the Gen Zs, even the millennials that maybe they are not aware of particular stuff in their culture na mambo kaa hiyo. Of course, we have a huge door for any other person that is from any other culture. Of course, set up ni Wajaka na Kikuyu. But if you are a Kuria, if you are Kisii or nini, and you want to come along, teach people about a particular topic in your culture, you can, yeah, the doors are open. You can just tell up on the comment section, and we'll be able to open the door wide for you so that you come on board and we learn together as Kenyans. Ndio.
Kabisa.
Yeah. So shutting down the episode 5. My name is Don.
Aha, and I am Robert. Aha. And in Kikuyu, kwaheri you say tuonane. So tuonane.
Toro Na tororane.
Tuonane. Tuonane. It's like Kiswahili still, tuonane.
Oh, na tororane.
Tuonane.
Na kuna ingine tororane.
Tororane ni tuangaliane. Tuonane, tuonane si ni Kiswahili.
Oh. Tuonane rũciũ.
So, Tunaitoa pia kwa Kikuyu, tuonane rũciũ.
Tuonane rũciũ na mimi kwa Kijaka ni wanere kidieny.
Wanere kidieny.
Mabiro.
Mabiro.
See you on the next episode.
Yeah.